Asante Baba kwa uliofanya, usifiwe milele, umetamalaki. Mkono wako wa baraka, e Bwana, mkono wako wa
Haleluya. Na mimi nafungua semina hii, funga macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru. Umetupa kibali Yesu cha kufundisha semina Bwana. Umemruhusu mtumishi wako andae semina hii Bwana. Umekuwa Yesu ukimpa semina za ndoa, semina ya vijana, semina ya wamama, semina za viongozi. Na leo Yesu umeruhusu tena tuwe na semina ya watu wote. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Ninakushukuru Yesu uliye Mungu mkuu. Semina hizi zilianza tu kama mchicha, lakini leo hizi zimekuwa zikistawi na kufungua wengi. Na mimi Yesu ninakushukuru. Ninaomba mfalme wa mbinguni, semina hizi zikaende juu Bwana, zikaende nje ya vijiji na nje ya vitongoji hivi, zikaende nje ya kata, zikaende nje ya wilaya na nje ya mikoa, zikaende zaidi mpaka nje ya nchi Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na nakusihi Yesu, kupitia semina hizi huduma zikainuliwe, huduma za watu zikafufuke ndani ya hili kanisa, huduma Yesu zikazaliwe mpya Bwana, ukafufue karama na vipaji vipya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mimi Yesu nakusihi, ninafungua semina hii sasa katika jina la Yesu Kristo aliye muumbaji, Yesu Kristo aliye mkombozi, na Yesu Kristo aliye Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtumishi wa Yesu, karibu. Tumkaribishe mtumishi wa Yesu kwa makofi, shangwe na vigelegele.
Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unamsalimia. Kisha watumishi, watu wote wanaotazama kwa mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben kote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha miguu iliyokamatwa. Miguu iliyofanya nini? Utakaponifuata leo naomba nifundishe tu. Alafu kesho nianze na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza semina mtaniambia kama nimetumwa na Yesu au ni akili yangu. Bwana atusaidie sana. Miguu iliyokamatwa. Ambaye hajawahi kuona miguu iliyokamatwa ni kama unasimama hapa. Watu wana miguu ulimwengu wa roho na wa damu na nyama. Huduma zina miguu ulimwengu wa roho na wa damu na nyama. Biashara za watu zina miguu ulimwengu wa roho na damu na nyama. Hivi unanielewa? Kazi ya mtu unayofanya ina miguu ulimwengu wa roho na wa damu na nini? Huduma kama hii ina miguu ulimwengu wa roho na wa damu na nyama. Mwambie mwenzako, mwalimu anaweka msingi. Angalia ili ujue na miguu. Tulianzia pale ile nguzo iliyoko, hizi nguzo mpaka hapa. Ni ukweli. Baadaye tulienda mpaka mwisho pale Mama Linda alipo. Ni ukweli. Baadaye tulitoka tulikuja hapa katikati. Ni ukweli. Leo hii tuko shambani kule. Ni ukweli. Huduma hii ina miguu katika ulimwengu wa roho na wa damu na nyama. Sasa unisikilize, miguu ya ulimwengu wa roho ikishasogea ya damu na nyama, watu wanaona kwenye damu na nyama. Kwa hiyo unafungwa hivi. Kwa hiyo kutembea unashindwa, unakuta unazunguka mahali pa. Bwana Yesu atusaidie. Baba nifungue. Yesu anavyonifungua ndivyo na kanisa limefunguliwa. Miguu ya roho ikishakamatwa, athari zinaonekana katika damu na nyama. Mfano, huduma hii ikikamatwa miguu, athari zitaonekana kwenye damu na nyama. Hatutaonekana tukiongeza kiki hata hiki. Hivi mnanielewa? Tutakuwa tunaingia na kutoka. Tutaingia hapa na magonjwa, tutatoka nayo. Kwa nini? Miguu yetu ya ulimwengu wa roho imekamatwa. Tutaingia hapa, watu wana mizigo watarudi nayo. Kwa nini? Huduma ilishakamatwa miguu yake, haiwezi kutembea ikachukua matili ya kuletea watu. Naomba nieleweke. Bwana atusaidie. Hutaona karama na vipawa vikizaliwa, maana tayari tuko lock up. Sema lock up. Hiyo miguu inatumika kusogea hatua kwenda hatua. Sema utukufu kwenda utukufu. Biblia inasema Yesu ndiye yule yule jana, leo na hata milele. Lakini sisi tunatoka utukufu kwenda kwa kupitia miguu iliyoko ndani yako. Na leo Yesu anafungua miguu yote iliyofungwa, miguu iliyokamatwa yote Yesu anafungua. Yes. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na sasa ili msiseme nimekuja na habari zangu, fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa 25.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
24.
Amen.
Siku zake za kuzaa zilipotimia,
Muda wa kuzaa ukatimia au kujifungua.
tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Tazama, Alikuwa amebeba mapacha.
Wa kwanza akatoka,
Mmoja wa kwanza akatoka,
naye alikuwa mwekundu,
na yeye alikuwa kama unani mzungu,
mwili wote kama vazi la nywele.
na yeye alikuwa na nywele mwili mzima, huyo mzungu.
Wakamwita jina lake Esau.
Ikabidi aitwe Esau.
Baadaye ndugu yake akatoka,
Baadaye waliyekuwa huko pamoja akaja naye akatoka,
na mkono wake umemshika
na mkono wake umemshika, amedaka kisigino cha Esau.
Esau kisigino.
Wanazaliwa amedaka,
Akaitwa jina lake Yakobo.
akaitwa jina lake Yakobo.
Isaka alikuwa mwenye miaka 60
Kipindi hicho wanazaliwa miaka ya baba yao ni miaka 60.
mkewe alipowazaa.
Wakati huyo mama anajifungua mapacha,
Watoto wakakua.
hao watoto wakakua.
Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama,
Esau akawa hodari kwenye kuwinda wanyama, digidigi hapiti.
mtu wa nyikani.
Kwa hiyo kila siku yuko porini.
Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu,
Na Yakobo alikuwa anazunguka zunguka hapo nyumbani, mtulivu tu,
mwenye kukaa hemani.
anatulia nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nafundisha miguu iliyokamatwa. Miguu iliyofanya nini? Nimesoma, mmeona? Sikiliza, Biblia inasema wakati mke wa Isaka anajifungua, akatangulia mtu mmoja kuzaliwa anaitwa Esau. Sema Esau. Baada ya kuzaliwa akafuata ndugu yake, wanafatana, lakini ndugu yake amekamata kisigino. Amemkamata wapi? Tayari ulimwengu wa roho Esau ameshafungwa hatua zake za huko duniani. Na aliyemfunga ni ndugu yake. Wanazaliwa ameshamkamata. Watu wangapi tuko nao hapa hatua zenu zilifungwa kabla hujazaliwa? Hao walikuwa mapacha, lakini watu wangapi ambao wamenenewa wakiwa tumboni? Bwana Yesu atusaidie. Nafundisha miguu iliyokamatwa. Sasa hivyo sikiliza, unapokamatwa inazuia katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, yanaonekana matokeo halisi kwamba huyu mtu amekamatwa na yuko mahali pamoja. Hatuoni chochote kwenye maisha yake kinaendelea. Ukitaka kujua mtu aliyekamatwa miguu, angalia maendeleo yake. Alivyokuwa mwaka jana ndivyo alivyo mwaka huu. Ameokoka ndio, ni mchungaji ndio, ni mtumishi kama mimi. Angalia pale alipokuwa mwaka jana, the same apply. Hata kama sio maeneo yote, lakini angalia baadhi ya maeneo kwako, kama kwa mtu. Angalia baadhi ya maeneo ambayo tangu mwaka jana unayaombea mpaka sasa na hakuna changes. Utajua hilo eneo umekamatwa miguu. Na miguu ya roho, nisikilize, iko mingi. Inaweza huduma yako ina miguu. Hivi unanielewa? Matumbo ya mama ya kuzaa yana miguu, ndio maana mengine yakifungwa hayana miguu. Yesu atusaidie. Biashara yako ina miguu. Kwa hiyo ukiona ulianza ikabaki vile, ikafa, miguu yake ilikuwa imefungwa na baadaye uliishia loka. Nyumba zina miguu, unaanzisha kwenye msingi. Zina miguu alafu inabaki hapo hapo, miguu yake imefungwa. Tena wengine nitakuja kuonyesha mpaka zinavyofungwa. Wengine inawezekana alifunga, alitoka kwa Kamanzila, akaambiwa akifika kwenye msingi wako avue suruali, akalia. Akakalia bila suruali, akasema utakuwa aibu, msingi wako hautatoka hapa. Miguu ikafia. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukaona baadhi ya maeneo kuna watu ambao ukianza uhusiano unafika katikati ni mchumba na mchumbiwa au wote ni wachumba. Inafika wakati wa soda, miguu imekamatwa, havukagi kwenye soda, miguu. Naomba tuelewe, nimetumwa na Yesu. Nimetumwa na Bwana Yesu. Heri waliopata. Narudia, heri waliopata. Bwana atusaidie sana. Maana hakika na hapa kutoka mbinguni hawatakuwa kama walivyokuwa. Kila miguu itafunguliwa. Wewe ulishajipanga mara ngapi umeombea gari haichi? Miguu. Umeingia shambani mara ngapi? Miguu imekamatwa. Wewe ni fundi, fundi umefanya kazi, kazi ngapi umefanya zikakutoa, na kazi ngapi sasa hivi upate? Kwani upate kama zamani? Miguu. Huduma kama hizi makanisa, yule Uliokuwepo umeenda wapi? Miguu. Watu walikuwa wanafunguliwa miguu. Ulikuwa mfugaji mzuri wa kuku, miguu ziko wapi sasa hivi? Kuna mabanda tu. Nini? Miguu ya kwako ya ufugaji imekamatwa. Nafundisha mafunuo. Mwambie mwenzako mtumishi anafundisha mafunuo. Mtumishi anafundisha mafunuo. Nataka nikwambie miguu ya ulimwengu wa roho ikisha kamatwa ndio basi. Miguu ya watu wangapi walikuwa wanaimba kama cherehani, wakisimama wanaimba mpaka unashuka. Leo hii hata wakisimama hapa iko wapi? Miguu. Ile flow iko wapi? Watu wangapi wamefungwa, uzima umefungwa, wanatembea sasa hivi na magonjwa. Miguu ya kuwa mizima imefungwa. Miguu mingapi imefungwa? Ninapofundisha ndio maana sifanyagi kitu ambacho sijaambiwa na Biblia. Watu wangapi miguu ya biashara imefungwa? Mlikuwa mnafanya biashara mnatoka na faida. Sasa hivi mnafanya mna madeni. Miguu. Watu wangapi ambao miguu yao imefungwa? Walitakiwa waoe mwaka juzi, hawajaoa. Walitakiwa waolewe mwaka jana, hawajaolewa. Miguu. Watu wangapi waliingia kwenye ndoa? Walipoingia kwenye ndoa wakakaa mwaka mmoja wakatoka. Miguu. Na hawajaingia tena. Watu wangapi ambao walikuwa wanapata kazi, mmefanya kazi, mmeingia kila mahali kwenye kazi, baada ya kufukuzwa ile uliyofukuzwa ya mwisho, mpaka leo hujaingia kazini. Miguu. Kazi ni kutukana nyingine. Huduma ngapi? Watu wangapi sasa hivi wachungaji wamekuwa wapiga dili? Maana hawana tena miguu ya rohoni, ni wapi wanatoka wapi kwenda wapi? Hata ukimuita hapa, niliwahi kumuita mmoja hapa, wacha nikwambie, akaja na somo la zamani, akashindwa kufundisha mpaka akaniomba niingilie kati. Tukiwa hatujaongeza pale au tukiwa tumeongeza. Alishindwa mpaka aambia mtumishi, maana hili somo nilifundisha mwaka jana mwezi wa 12, nilifikiri linafaa. Nikamwambia wewe uliganda tangu ulipolipewa uliganda pale, miguu ilifungiwa pale, hukutoka, huna somo. Kwa hiyo inabidi uje na tekniki nyingine. Kamata udongo, wanakamata. Kamata mwingine. Nataka nikwambie, kila mtu ambaye miguu yake ya ulimwengu wa roho imefungwa, leo atafunguliwa, leo atafunguliwa katika jina la Yesu. Watu wangapi miguu ya kazi yao imefungwa? Wao usifikiri ni mchezo. Watu tunaomba usiku na mchana, tumefunga lakini hatutoke hapo tulipo. Kumbe ni miguu. Leo kila mguu uliofungwa miaka elfu iliyopita, hata uliofungwa jana, utafunguliwa. Wewe unafikiri kwa nini watu wameishia? Nyumba zina miguu, viwanja vina miguu. Kwa nini ulianza kukilipia ukumalizia? Miguu yako ya kupata pesa ulikilipia kiwanja, ilifungwa miguu ya kiwanja, sio ya chakula. Chakula unapata lakini kiwanja upate. Bwana Yesu atusaidie. Nafundisha miguu iliyokamatwa. Kwa nini Yesu ameniambia? Kwa sababu atafungua kila mguu, kwa sababu atafungua mguu wako, kwa sababu atafungua mguu wako. Yesu atusaidie. Miguu iliyokamatwa. Hapo sijaja nani amekamata miguu yako unajua. Hatujaja, mambo ni mengi hujawahi kuona. Na ndio maana Yesu ameamua hivyo. Hata kama ulikuwa umeomba miaka 50 iliyopita, Yesu anakuja na chombo cha kukata hizo kamba. Hiyo miguu yote Yesu anaitoa gerezani. Bwana Yesu atusaidie. Miguu iliyokamatwa. Wachungaji tukishakamatwa miguu, tunaanza maigizo. Tunaanza kupiga watu pesa. Maana miguu imekamatwa. Watu wangapi wana miguu imekamatwa karibu miaka sasa hivi ni 10. Miguu yako imekamatwa. Wao usifikiri tunapenda. Mimi niliwahi kukaa nyumba ya kupanga miaka 10 na kwa miaka 10 na ngapi hiyo? 16. Nikapa bei ya kodi ikapanda mpaka ikafika 600,000. 600,000 sijalipa. Miguu iliyokamatwa. Miguu ya watu. Wewe unavyoona una attend hospitali kila mara. Wewe unajua nini? Miguu ya kuwa mzima ilishafungwa. Bwana Yesu atusaidie. Nafundisha mafuno, mwambie mwenzako ni ukweli, mtumishi anafundisha mafuno. Kama Gloria masika. Remoria mashaka. Rianoro woseka. Rimo shanta ria makoma. Yesu ria makoma. Bofosha. Ria kukomasi. Pa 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 pa. Siria mashaka sante Yesu. Sina kuomba nifundishe tu. Ana naona wingu la ajabu ambalo si la kawaida. Naona wingu la ajabu. Yesu nisaidie. Bwana Yesu atusaidie kabisa, asishuke kwanza kweli. Wacha tuelewe kidogo kweli, asishuke kwanza. Bwana Yesu sio kwamba namzuia roho yako, lakini naona nguvu za ajabu na sidhani. Nataka nikwambie, una miaka mingapi hujatoka? Miaka hiyo inafutwa, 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 inafutwa. Kanisa likishafungwa miguu, wacha nikwambie, hamtoboi hata mmoja. Kila mtakuwa hivyo hivyo. Tena msipoangaliana, mchungaji badala ya kuombea muolewe, anawaozesha. Na hata makanisa ya Pentekoste hapo ndio yalikofia. Yesu atusaidie. Watu wangapi mko kwenye makanisa miguu imekamatwa na hamtoki kwa ajili ya dini? Sema unatugonga yeye na kugonga. Maana wachungaji walipoanza, wachungaji hawa wanaoongoza makanisa ya kiroho walio katika Yesu, wanapoonekana mafanikio yao wanaitwa Freemason. Maana wengine walipoingia walifungwa miguu na wachawi. Baada ya kuona wasema haiwezekani. Kwa nini isiwezekane? Kwa nini isiwezekane? Sisi tunamtumikia Yesu. Bwana atusaidie. Wewe ukiona, angalia ulipoanza biashara, hata wale mlioendesha bodaboda, ulikuwa na bodaboda ngapi kijiweni? 4. Pamoja na kwamba zote hazikuwa za kwako. Sasa hivi una mkweche, sikireba. Kakara kakara ukiwasha inafanya tairi inatembea hivi. Miguu imeshafungwa. Bwana Yesu atusaidie. Watu wangapi waliopooa baadaye tu asema mimi sitaki tena mwanamke. Kwa nini? Miguu imekamatwa. Kuna watu hawana miguu ya kuishi na mke, nikwambie. Kila anayechumbia, kila anayechumbia, kila miguu yake aliyokamatwa itafunguliwa. Itafunguliwa katika jina la Yesu. Nafundisha miguu iliyokamatwa. Watu wengine hata nyumba tunazoishi sio size, zimefungwa. Kwa hiyo tukaona wacha tujenge hapo rumu mbili ili tuendelee kukaa. Kumbe nyumba imefungwa. Miguu iliyokamatwa. Wewe unafikiri kwa nini tunachangisha washirika mtununulie bodaboda? Wachungaji. Mchango wa kazi ya Bwana. Bwana anasema mninunulie bodaboda. Bwana nyie ndio mmeniita. Let's be realistic. Nyie ndio mmeniita, ni Yesu ameniita. Kwa nini wafanye sakosi yangu? Tuwa kweli. Badala mimi nilete, nyie mlete wapi? Ninataka gari nimwambie nani? Aliyeniita. Lakini sasa kwa sababu nao umefungwa miguu ndio maana ujuaje. Wewe ukisikia kuninunulia hata helikopta asubuhi, fungua, maana na baraka zako zitafunguka. Lakini sio mimi nije nipitishe mchango hapo. Na makanisani nifukuze wapo. Tikisa mtu mmoja mwambie miguu yako iliyokamatwa leo ndio imefunguliwa. Ndio mwambie inafunguliwa. Huyo ndiye aliyekuroga ndio maana hakugusi. Huyo angalia huyo. Yes. Nataka nikwambie miguu inafunguliwa. Kila mguu uliokamatwa usiogope, umekamatwa miaka mingapi. Inawezekana kuna na ugonjwa una jina unaupitishaga. Uambie huo ugonjwa miguu yako leo Yesu anafungua miguu ya mimi kuwa mgonjwa, anafungua ya uzima. Wewe hujajua Bwana. Yesu amekuja hapa mjini, maana ameona watu wamefungwa miguu, ameamua atafungua yeye mwenyewe, atafungua miguu ya watu yeye mwenyewe. Hakuna miguu itakayosaidia. Jambo gani limekukera? Jambo gani limekukera? Wanaotaka kuoa na kuolewa wajua watajipanga foleni. Wewe ninaisha, mimi nimekuja, mimi nimekuja. Miguu inafunguliwa. Miguu inafunguliwa. Wewe hujaelewa. Miguu ya watu inafanya nini? Miguu inafunguliwa. Haitafungwa tena. Yesu amekuja kuifungua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua nenda kaangalie, Yesu hakuvunjwaga mguu. Kwa nini? Miguu hiyo ile ya kwake haivunjiki. Sasa waliofunga miguu yako wataula wachuya. Yesu atawafunga nao. Amina. Nasema kila aliyekufunga tutamgawana yeye. Tutamgawana ili ufunguliwe. Tutamgawana ili ufunguliwe. Hakuna ambaye atafungua. Aliyefunga nyumba yako, aliyefunga duka lako, aliyefunga gari lako, aliyefunga kazi yako, Yesu atamfungua. Yesu atakufungua. Hiyo miguu itafunguliwa. Hakuna miguu itakayobaki. Miguu ya watu inafunguliwa. Shetani hataishikilia tena. Mwambie huyo aliyefunga bye bye, miguu yako inafunguliwa. Bye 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 bye, kimbia kimbia kimbia. Bye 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 bye. Ondoa mwiba, ondoa mwiba. Bye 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 bye.
Bye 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 bye. Bye, miguu hiyo, miguu hiyo, miguu hiyo, miguu. Bye, kama katika kila mtu kimbia, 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 zunguka. Zunguka. Hiyo miguu, hiyo miguu, miguu kila iliyofungwa zina katika hizo kamba, zina katika, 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 kila kamba ina katika riaka. Okay. Rapapapashe. Funguka leo. Kila miguu, kila miguu inafunguka. Hakuna miguu ambayo itafunguka. Miguu yote iliyofungwa. Nasema miguu, nasema miguu, miguu yako iliyofungwa. Hiyo miguu. Nasema miguu, nasema miguu, kila miguu iliyofungwa hapa. Na hapa nimesimama hapa, Yesu anafungua kila mguu. Asingenituma. He couldn't send me after all. Kama alijua kwamba atafungua asingenituma. Nasema hivi, kuna watu mmefunguaga na mizimu inafunguliwa. Jamani msaidieni. Rima shekamo yakabasikamoko raka mamaliki ka mlangoni. Watu hawaruhusiwi kutoka. Wewe kamata huyo wao mzee mrefu akina Julius, mnasubiri nini? Kamateni watu. Jabu leo. Wewe hujaelewa kesho ni moto zaidi ya huu maana nauona. Relia kama se. Kila mtu ambaye alimuomba Yesu na miguu imefungwa, ninatangaza kuanzia sasa, ninatangaza hiyo miguu, ninatangaza hiyo miguu, ninatangaza hiyo miguu inafunguliwa, ninatangaza kwa moto kutoka mbinguni. Wale ambao wameandikiwa uzima, wale wameandikiwa kuolewa, wale wameandikiwa kuoa, wale ndoa zilivunjika wanarudi, wale wameandikiwa nyumba, wale wameandikiwa magari, wale wameandikiwa, Yesu ameandikia viwanja. Yesu wa Nazareti, miguu inafunguliwa. Yangu ya kupata gari inafunguliwa, miguu yangu ya kupata kazi inafunguliwa, miguu yangu ya kuzaa inafunguliwa, miguu yangu ya kupata nyumba kubwa inafunguliwa, miguu yangu ya kupata bodaboda za kufanya biashara inafunguliwa, miguu yangu ya kuwa mzima inafunguliwa, miguu ya huduma yangu inafunguliwa ambayo imefungwa. Hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, nasema miguu, nasema miguu, miguu, miguu ya watu inafunguliwa. Angalia mara ya pili, ikifika 7 nimemaliza. Mara ya pili nasema miguu iliyofungwa, tembea, tembea, tembea. Ninaona miguu iliyokuwa inauma ikipona, ninaona hiyo miguu ikipona. Kama kuna mtu amefungwaga aje kanisani, msema miguu yake inafunguliwa. Kama kuna mtu akwena anawatesa, mwambie anafunguliwa. Anakunywa pombe anawatesa, sema miguu yake inafunguliwa. Ameshikiliwa na roho yote, sema miguu yake inafunguliwa. Hata kama ni hasara, sema miguu yako ya faida inafunguliwa. Miguu yako ya kupata kazi inafunguliwa. Miguu ya kuolewa, miguu ya kuoa, miguu ya nyumba, miguu ya kazi, miguu ya watu iliyofungwa inafunguliwa. Anaachia hati miliki. Yesu anaachia hati miliki. Yesu anaachia hati miliki kwa jina la Yesu. Hii miguu inamiliki na kutawala. Rishandorokoria satarakore yataramoria kusika. Miguu inafunguliwa, miguu inafunguliwa, kila mtu akamata ardhi kwa jina la Yesu. Miguu iliyofungwa, miguu iliyo, hiyo miguu ya watu, hiyo miguu, vijana waliofungwa miguu, wa baba waliofungwa miguu, wa mama waliofungwa miguu, miguu ya elimu ya watoto, miguu ya ndoa, hiyo miguu iliyofungwa leo natangaza kiama, natangaza kiama, natangaza kiama, natangaza kiama. Yesu amekuja hapa Yerusalemu, amekuja na moto, amekuja na moto, amekuja na moto, amekuja na moto. Uko moto kwenye ardhi wa kufungua miguu. Hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu. Nasema kila aliyekufunga, waliofungwa kwa vyakula vya kichawi, miguu iliyofungwa kwa mganga wa kienyeji, miguu iliyofungwa kwa mganga wa kienyeji, miguu iliyofungwa kwa mganga wa kienyeji, miguu hiyo, miguu hiyo, miguu hiyo, kwa damu ya Yesu, mliofungwa miguu kwa vyakula, waliofungwa miguu kwa vyakula watoke kwa jina la Yesu. Waliofungwa, waliofungwa, unajua kuna uchumi umefungwa miguu, kuna watu biashara zenu zimefungwa miguu, kuna watu kazi zenu zimefungwa miguu, kuna wadada miguu yenu imefungwa. Msiingie kwenye ndoa leo inafunguliwa, hata kama ni madhabahu ya kwenu, hata kama ni madhabahu ya mauti, hata kama ni laana. Miguu ya watu imefungwa kwenye nyumba za kupanga leo, hiyo miguu leo nasema miguu yote, kila mguu uliofungwa leo, nasema leo ni mwisho. Bwana Yesu, miguu yote iliyofungwa, huyo huyo anaondoka, kamata, mfunike hatua. Hivi kwa nini una madeni? Hivi
Hivi kwa nini tangu mwaka jana nyumba yako haijaisha? Hivi kwa nini tangu mwaka juzi huna kiwanja? Hiyo miguu kwa nini usipate moto? Hivi kwa nini wewe hujaolewa tangu mwaka juzi? Hiyo miguu iliyofungwa. Hivi kwa nini wewe hujaoa mpaka sasa? Hivi kwa nini yule mwanaume alikimbia? Kwa nini yule mwanamke alikukataa? Hiyo miguu, huyo anakimbia. Huyo kamata, huyo kamata, kamata watu miguu ya kazi iliyofungwa. Hiyo miguu, hiyo miguu, nasema fire. Ninasema fire. Ambao hamna viwanja, ambao hamna pikipiki, ambao hamna nyumba, ambao hamna magari, ambao hamna viwanja, ambao hamna mashamba, ambao hamna kazi, ambao hamna kazi. Huyo mchumba na alikuacha hata kama ni mwanaume, mwanaume yoyote aliyekufungaga miguu, haijalishi ulikuwa rafiki, huyo anakimbia, huyo mkamate asiondoke, huyo kamata. Yachi moja. Nasema moja, nimepewa mamlaka na Yesu. Mbili, mbili, sikufungue mimi. Tatu, ikifika saba ni mwisho. Hiyo mikono funguka. Tatu, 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 angalieni msikanyage mtu wetu. Nne, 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 ikifika saba ni mwisho. Tano, sita, saba, leo ni mwisho. Saba. Kila dada aliyefungwa miguu, kila aliyefungwa na mwanaume, mwanaume yoyote unayemjua huyo mtu, kila dada aliyefungwa miguu yake asiingie kwenye ndoa. Niko juu ya madhabahu. Kila dada aliyefungwa yule asiondoke hapa. Kila dada aliyefungwa hapa na hapa, niko juu ya madhabahu kwa moto wa Yesu na kwa jina la Yesu. Kila dada, kila dada, kila dada aliyefungwa, aliyefungwa asiolewe fresh, aliyefungwa asirudi kwenye ndoa. Hii fungo chote ninaachilia moto. Ultimatum Yesu, ninashuka hapa ardhini. Miguu yote iliyoko hapa, atakayechelewa sana Yesu kupokea alilosema, halitavuka tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 ya mwaka unaokuja, lolote lile halitavuka. Na kwa sababu hiyo nalala hapa ardhini kwamba kuanzia sasa na naenda kulala pale mlangoni. Kila ambaye anahitaji, ambalo ni gumu sana, mpaka ambaye hujapona, ambaye hujawahi kupona, ambaye umeshakuaga fukara, ambaye ni maskini, ambaye huduma imeuawa, ambaye una mtoto, ambaye hujaolewa, ambaye hujaoa, unisikilize. Yesu amenipa mamlaka. Ninalala hapa hitaji lolote. Nasema hivi, ninalala kinabii, nikiamka unapokea. Ninasema haila ambaye atachelewa sana haitavuka tarehe 20 na kwamba una hicho kitu. Nimelala kwenye ardhi kutoka mbinguni mpaka hapa. Yesu wa Nazareti, miguu ya watu ambao hawajapokea, nimelala kinabii. Ninalala hapa kinabii, kinabii. Tabiri juu ya mifupa mikavu ipate kuwa watu hai. Kila mtu ataenda kuandika. Kama ukichelewa, Yesu kwa mamlaka ulionipa itakuwa mwisho. Ni tarehe 25 mwezi wa 9 2021 watapokea. Nimelala hapa ardhini, nimelala tena hapa, mwanzo na mwisho wa ile hekalu. Kila aliyeko huko ambaye amemwambia Yesu kitu, anataka chochote unachotaka kupokea, na tabiri kinabii, haitavuka tarehe 25 mwezi wa 9 2021. Hapa katikati, kuanzia leo kuna